Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah nitakupa swala nyingine hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni swala fupi sana, ni swala nzuri sana, lakini swala ya maajabu kabisa. Wallahi mimi mwenyewe naitumia hii kila siku, lazima nipige, na ndio maana naona alhamdulillah mambo yanaenda vizuri. Na wewe ndugu yangu Muislamu, itumie hii, usidharau, kwa sababu unaweza ukasema swala ya Mtume yenyewe ndogo. Ni kubwa hii, kwa sababu watu wengi sana wameshaitumia na washafanikiwa. Kwa na wewe unayeniangalia sasa hivi hapo, itumie swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili na wewe ufunguke, majanga kuondoke, mabalaa kuondoke, riziki zifunguke. Kama una hasad, kama una sihiri katika mwili, yote Mwenyezi Mungu ayaondoshe kupitia swala hii ya Mtume Muhammad. Lakini kubwa zaidi, Allah akufungulie milango ya kheri, akufungulie milango ya baraka, akufungulie milango ya riziki, kwa sababu dunia na ulimwengu wa leo watu wengi sana wanahangaikia tumbo kula, ambao ni riziki. Ndio maana Mtume akasema, lau annakum lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Mtume anasema laiti ingelikuwa nyinyi wanadamu hakika yenu mngelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, basi Allah angekuruzukuni kama vile ndege anavyowaruzuku. Ndege wakitoka asubuhi wana njaa, wanakwenda katika mabonde, katika majangwa, wanakwenda kutafuta vyakula, wanarudi jioni hali ya kuwa wameshiba. Kwa sisi ingelikuwa tunamtegemea Allah kikweli kweli, haka tawakkulihi, ukweli wa kumtegemea, basi la razaqakum kama yarzuqu tayra, Allah na sisi angetupa riski kama vile alivyowapa riski ndege. Kwa insha Allah sala hii ya Mtume ni fupi lakini ni nzuri, nenda kaifanyie kazi, na watu wengi wameshafanya kazi, wananipigia simu alhamdulillah, zinawafanya wanafanikiwa. Na mwisho juzi tu kuna bwana mmoja hapo Kongo amenipigia simu kama shekhe, mimi swala ya Mtume ulionipa imenisaidia sana katika biashara yangu, imenisaidia sana katika mambo yangu. Kwa hiyo na wewe shekhe, nakushukuru sana wallahi. Na wewe mtazamaji, nenda kaitumia swala hii ya Mtume, kwa sababu watu wengi wameshafanya kazi na wameshafanikiwa. Swala hii ya Mtume inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hiyo ipige mara 1440. Swala hii ya Mtume isome mara 1440 kikao kimoja. Maana shekha anaanza kwamba shekhe yeyote nifanye kwa kitako kimoja. Ndiyo, ni kitako kimoja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hizi sayyidina sayyidina zisikushughulishe. Kama wewe unaona ni bid'a basi niachie mwenyewe, kwa sababu kuna wengine wasema neno sayyidina halipo, hilo ni bid'a. Kama ni bid'a shekhe niachie mwenyewe, kwa sababu ndo ninajua utamu wa salatu ala nabi na namna gani zilivyonifungua katika masala mazima ya riziki. Kwa wewe kwa sababu kama sayyidina ni bid'a sawa, hukatazwi, lakini ifanyie kazi swala hii ya Mtume Muhammad. Mimi nataka umswalie tu Mtume Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ipige mara 1440. Ukiwa na hasira na maisha isome mara 1575. Kwa nini tunasoma mara 1440? Kwa nini? Kuna siri gani hapa? Ngoja nikupe siri ndugu yangu Muislamu. Kwa nini tunaisoma sura hii ya Mtume mara 1440? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu siku ina masaa 24 na kila lisali moja ina dakika 60, si ndio hivyo? Kwa hiyo siku nzima ina 24 hours, masaa 24, na kila sali moja lina dakika 60. Kwa ukipiga hesabu 24 mara 60 unapata ngapi? Unapata 1440. Na ndio maana sisi tunamswalia Mtume kwa siku mara 1440.
Ukimswalia Mtume mara hizo tu kwa siku, ina maana we kila sekunde au kila dakika kwa siku nzima utakuwa umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndo siri. Sasa ukisema bana ni bid'a haifai, unajua siri iliyojificha katika nambari 1440? Kwa sababu siku ina masaa 24 na kila saa moja lina dakika 60. Kwa 60 mara 24 au 24 mara 60 unapata 1440. Ndio maana tunamswalia Mtume kwa idadi hiyo kwa siku. Ukimswalia kwa siku mara 1440, wewe utakuwa kila sekunde moja na dakika moja katika siku hiyo utakuwa umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Kwa dumu na adhkari hiyo, dumu na sala Mtume hiyo, ili Mwenyezi Mungu nawe akufungue katika riziki zako inshallah. Na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu. Namba hizi 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi